Ningependa kusoma barua iende kwa viongozi wote nchini Kenya. Hakika sisi ni taifa tunalojivunia mchanganyiko wa viongozi walio na elimu, busara na bidii. Viongozi waliotuahidi kuboresha maisha yetu kwa kuwajibikia mahitaji yetu. Wakubwa wa makamu, Wakristo na Waislamu, walimbwende na watanashati. Kweli twajivunia mseto wa kipekee katika bunge letu. Mseto ambao hauna maana yoyote kwa jamii. Mseto ambao unajali maslahi yake pekee. Mseto ulioleta madaraka kwa kuzembea katika majukumu yake. Leo viongozi wameishia kuuza sura huku wananchi wakikosa mtetezi. Tulidhani tumechagua watumishi, lakini kumbe tuliwapigia kura waheshimiwa wasio na heshima na kura zetu. Waheshimiwa mlio na heshima na matumbo yenu bila kujali unyonge unaofanyiwa waliochagua. Waheshimiwa mnaochochea maovu kwa kuendekeza misimamo ya kikabila na kichama katika vita dhidi ya ufisadi. Nyinyi ni maadui tu pasipokuwa na minofu, lakini huwa marafiki palipo na manufaa yenu. Viongozi msio na uongozi, waheshimiwa msio na heshima, watumishi mlio na ubishi, kwa ufupi ni sawa kusema kura zilipotea debeni. Mnachosahau ni kwamba nyinyi ni watumishi wetu, na kwa kawaida watumishi hutumwa na kuagiza kipi cha kufanya na aliyemtuma, wala sio kujiamulia nini anafaa. Rudini kwa waliowatuma mpewe maagizo, kwani muda upo, la sivyo mtasalia zilizopendwa. Kwa maslahi yenu nyinyi ni kama mapacha, lakini ikija kupigania haki za wananchi mnakuwa kama wake wenza bila maelewano. Huo ni ushauri, ufanyieni kazi. Kwenu viongozi wote nchini, niite Machoka Geoffrey. Asanteni sana.